Ilikuwa taarifa furaha iliyoje kwa baadhi ya kina mama kutoka kijiji cha Meriwet, kaunti ya Uasin Gishu baada ya kuandaliwa safari ya kipekee na watoto wao.
Naam, kina mama hao hawakufika tu Nairobi kwa mara ya kwanza, bali pia ilikuwa ndio mwanzo wao kupanda ndege kwenye fursa ya kipekee maishani mwao.
John Wanyama ana taarifa kamili.
Tulipofika katika kijiji hiki cha Meriwet tuliwapata kina mama wakiendelea na shughuli zao huku wakijiandaa kwa safari nadra maishani mwao na hawakuficha furaha yao.
Hawezi kulala, iko furaha hata singizi natoroka. Mimi nafurahi kabisa.
Vile nimetengeneza hii nywele, tuiko safari ya kwenda Nairobi.
Kusikia ile tamu ya ndege.
Wengine walifunga safari hadi mtoni kufua nguo zao tayari kwa safari. Kutana na Mama Esther Koech mwenye umri wa miaka 55 nyumbani mwake akitengenezwa nywele zake huku akishindwa kujizuia na tabasamu ya kila mara, kisa na maana.
Bado sijawahi kupanda kabisa, lakini mi naona kesho, Mungu yenyewe amefanya kitu ya maana.
Mama hao wanakiri kuwa hawakuweza kulala usiku huo, kwani walianza safari ya kilomita 25 tu kuelekea uwanja wa ndege saa 9 ya usiku kwa kuhofia kuwa wangeachwa na ndege. Walikesha hapa licha ya kijibaridi kikali. Wakati ulipofika, wakaabiri ndege hii na kwa furaha wakaanza kuimba nyimbo za furaha.
Tunaonja matunda ya watoto yetu ambao mazao tulisawa.
Lukwa sisi wakina gogo lukwa bana jua sisi tapanda hii.
Ni mara yangu ya kwanza na nimefurahi sana.
Baada ya dakika 45 ndege ilitua katika uwanja wa kimataifa wa Jomo Kenyatta Nairobi. Wageni wasiokuwa wa kawaida wakashuka, wakapokelewa na vijana wao.
Vile ndege akienda juu kabisa hivi, sijui anakutana na nini, anatetemeka. Tukasema atakuwaje?
Sisi naenda ndege na fikiri hata ndege saa ngine nataka enda tena huko chini, saa ngine tena nataka kuja juu, saa ngine tena nataka kwenda namna hii.
Sipokuwa tu ukiangalia chini hivi mawingu nyeupe huko, hakuna manyumba, hakuna njia, hakuna kila kitu. Huko amekuwa nyeupe, huko amekuwa.
Licha ya kuwa kundi hili la kina mama halikuwa la kwanza kupewa nafasi hii ya kipekee, ni ishara tu ya mama katika maisha ya watoto hawa waliotaka angalau kuwapa pole kwa mzigo wa kuwalea tangu walipokuwa tu malaika tumboni. Na lao tu kwa sasa ni nyimbo, furaha na kuwaombea watoto wao baraka nyingi. John Wanyama, runinga ya Citizen kutoka uwanja huu wa ndege wa Jomo Kenyatta, kaunti ya Nairobi.